24. Hivi sasa wanahesabu masaa kufikia siku yao ya ubaya ubwela tarehe 3 mwezi huu wa 8 mwaka 2024. Kwa Young Africans mpaka jana usiku walifanikiwa kumaliza zile tiketi za VIP B. Nipo na Konde Boy pamoja na Feruzi kuzungumza. Tunafahamu jana ilikuwa ni usiku wa tuzo na waliong'ara zaidi ni wale wanaotokea upande wa Jangwani kwa wananchi, ndo waliokokoa tuzo nyingi zaidi kuliko klabu nyingine yoyote. E bana Konde Boy, hali gani?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, nimeamka salama, mwili upo na afya mzuri na kilo za kutosha. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwako Feruzi, hali gani?
Mwenyezi Mungu anasaidia.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Fresh kabisa.
Amani kabisa.
Tuzo zimeueleza umma kuwa Simba Sports haikuwa na kikosi bora kwa msimu uliopita. Ndio maana kwenye kinyang'anyiro hakuna aliyechukua tuzo ya aina yoyote ile. Kwako unaitazama vipi Simba iliyopita na Simba inayokuja ambayo unaizungumza aliyakuwa bado hujaipa nafasi ya kuiona michezo yake pindi itakapokuwa uwanjani?
Unajua kitu cha kwanza kukifanya ni katika usajili. Unajua ukisajili wachezaji bora, maana yake ndio wanakupa taswira. Kwa sababu hata katika mafanikio hauwezi kuja tu kwenye mafanikio tu moja kwa moja, ila kuna mipango. Unapoiseti ile mipango ndio unakuwa na imani kwamba sasa katika mwaka huu mipango ambayo mimi nimeiseti sasa hivi sasa na uhakika katika huu mwaka natoboa. Lakini ukijaribu kuangalia kile kikosi ambacho tuko nacho nyuma, unaona kabisa tunazidi kudidimia. Na ndio maana hata leo wamemchukua, wamemwimba sijui Chama ni bora kuliko, lakini unaona hata kwenye tunzo hata kusogea kunusa kunusa. Maana yake ni wachezaji ambao tayari walishashuka, hawaeleweki mwelekeo wao, wala walikuwa hawajui Simba wanaipeleka wapi. Na ndio maana hatukutoa, yani sio kutoa tu, hata ile kunusanusa pia hakuna. Maana yake ndio maana tukabomoa sasa kile kikosi. Kuna watu wasema hapa mlikosea kumwacha huyu, mlikosea kumwacha huyu, lakini maelezo nadhani yanajieleza moja kwa moja. Unaona kwamba tumefika kwenye tunzo, hata kunusa hatukunusa, maana yake hatukuwa na kikosi bora. Lakini katika msimu huu tayari tuna kikosi bora. Unajua kikosi bora kinakuja vipi? Tumecheza mechi ya kwanza, tumeshinda. Tumecheza mechi ya pili ya kirafiki, tumeshinda. Tumecheza mechi ya tatu ya kirafiki, tumeshinda. Sisi watu wa mpira tunajua kwamba wachezaji wanapojaribu kutaka kuanza kuunganisha, huwezi kuwa na mechi nzito sana. Na ndio maana mechi kubwa imekwenda kumkuta Azam kala ngapi? Kala 4. Na hata zile 4 zilizokula Azam sio kama kwamba makala 4 hapa wale watu hapa walikuwa wanajuana. Wale wote ni wapi ujue? Kuanzia kocha mpaka wachezaji. Lakini kilichofanya Azam akafungwa ni ubora wa wachezaji ambao wale bwana wamewasajili. Kwa hiyo na hao bwana nawaambia, mimi na wachezaji bora. Wachezaji bora siku zote ukiwaingiza tu kwenye mfumo, kocha akiingiza mfumo, mchezaji bora anahitaji kuadapt. Anajua nini kocha anazungumza, anajua nini kocha anataka nikafanye uwanjani. Huyo ndo mchezaji bora. Sisi mimi nakwambia wachezaji hao mimi ninao. Na anakwenda kufanya. Huyu anasema tarehe 8, mimi tarehe 8 sitakuwa Juma, itakuwa Juma ngapi? Jumaa Alhamisi. Mimi nataka kwamba Ijumaa tuje hapa. Sina nzuri, Ijumaa tufike zetu hapa, asikimbie kwamba aje zake hapa afu aje kuja kuneza katika hicho kikosi chake. Mimi nakwambia nina kikosi bora. Niamini mimi nakwambia nina kikosi bora. Yaani nikikwambia na kikosi bora, jua na kikosi bora kweli. Kwa sababu haina wachezaji wote bora wenye umri mdogo wote nimebeba mimi. Huyu kaja kuba makape kape. Sasa kaja akachukua hela kwangu moja kalipeka zake pale, hata kunusa kwenye tunzo alijanusa. Unasemaje kwamba eti ni bora Tanzania?
Lakini kwenye tuzo anaingia kama mchezaji wa Simba Sports, si wa Young Africans.
Maana yake amechoka.
Atahesabika wa Young Africans kwa msimu wa 24-25.
Sawa, si ndo kamtoa kwangu?
Ni miongoni mwa wale ambao walifeli huku wakiwa Simba Sports.
Si ndo maana si ndo kalitoa kwangu, limefeli ndo kabeba yeye. Mimi nimeenda kuchukua wachezaji ambao wamechukua matunzo makwao kwenye maligi ya kwao makubwa makubwa huko. Nimeenda kuwachukua mimi, nimewajaza pale Msimbazi. Yeye ana wachezaji katika tunzo ambao wao wamewika hapa hapa ndani ya nchi hii. Sio na vizuri sijui. Lakini mimi nimechukua ambao wamewika kimataifa ndo ninao mimi. Kwa hiyo tarehe 8 bwana ajipange zake vizuri.
Wachezaji uliowaingiza katika kikosi bora cha msimu wa 23-24 wanakupa uhakika wa asilimia ngapi kulibakiza kombe lako kwa msimu wa 24-25?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mimi kuwa na upeo mkubwa, kwa sababu kila ninachokiongea kinatokea. Klipu zipo, nilishaongea kuwa Simba hatapata, hata mchezaji yoyote wa Simba hata kuja kupata tunzo la aina yoyote, hata chungwa, na kweli jana yametokea.
Sasa huyu bwana Feruzi yeye kwanza mipira hafuatilii. Mimi mtaalamu wa kufuatilia mipira, alafu mpira naujua na mimi mwenyewe nimeucheza. Hata kama sijacheza ligi kuu, hata timu ya kijiji nimecheza. Sasa anavyosema kwamba amesajili watoto, mtoto siku zote hawezi kufika saa 5 ya usiku anaenda kulala. Hilo jambo la kwanza. Alafu jambo la pili, huyu hajasajili wachezaji, amesajili watoto kwa kauli yake yeye mwenyewe alivyozungumza. Alafu nikiangalia hili kombe ambalo sisi tunasema tunaligombania, mimi mpaka sasa hivi nasema ligi imeshaisha. Kwa sababu gani? Yule aliyokuwa ananipa kashikashi kidogo, ile timu ya Simba ambayo imeshakufa ile, ambayo kina Chama ameondoka, ile timu ilikuwa inanipa kashikashi na waacha pointi 5 na wao wanasogea. Lakini kwa mwaka huu sidhani kama kuna timu ya ligi kuu itanipa kashikashi. Angalau kidogo Azamu na Singida, ile timu inaitwa Big Star, kidogo inaweza kunipa kashikashi. Lakini Simba ni timu ambayo iliyokufa. Simba hii haina utofauti na Mtibwa hii iliyoshuka daraja, haina utofauti. Na kuanzia kesho tarehe 3 utasikia Mangungu amefanyaje, Teyegeni amefanya hivi, kesho utakuja kusikia. Sasa swala la kubakiza kombe, ili kombe ni la kwangu, nina uwezo kuchukua hata miaka 10 mfululizo, kwa sababu hawa hawana mtaalamu wa kusajili vijana wanaocheza mpira, hawa wanaokota tu. Unaona bwana. Alafu swala lingine na kushauri Feruzi, ile timu ya Simba mwaka huu, yani kama umebahatika hii raundi ya kwanza utakusanya pointi 7 kwa jinsi timu, kwa sababu huwezi kuwa na timu ambayo forward ni Mashaka yule aliyokuwa anachezea Geita, huwezi kuwa na timu forward Balua aliyokuwa anachezea Prison, huwezi kuwa na timu forward ni Mukwala, huwezi kuwa na timu beki huyu nani Shamaloni Kondo ukuta Yoliko, huwezi kuwa na beki yule mtoto anaitwa Sumani Kazi, Hussein Kazi. Pale hamna beki. Wewe ukimwangalia Aziz Ki, yule mtu ambaye ana nguvu, anajua mpira, ukimwangalia hapa kuna Chama anaenda na kutisha, wewe unasimama, ana place. Ukimwangalia huko kuna dogo ule Mziza. Yaani kikosi cha Yanga kile cha kwanza kina uwezo wa kupiga goli 6. Yaani kipindi hicho Chama yupo nje, kipindi hicho Dube yupo nje, kipindi hicho Baleke yupo nje. Pale kumesimama Aziz Ki, kumesimama Pacome. Yaani hawa tu watakutosha. Wewe hawa watu hauna. Na hiyo timu yenyewe ya Simba ambao unakuwa na mategemeo, hiyo timu kwanza hujaiona. Moa ameshaifunga kwenye kiroba, kesho ndo unaenda kuiona. Unaona bwana? Kesho ndo unaenda kuiona. Pale hakuna timu. Unaona bwana? Kwa sababu wale hawana utofauti na watoto wa jando. Mtoto anaenda kufichwa porini, alafu mama huko anaambiwa mwanao yupo, hata kama amekufa yeye hajui. Unaona bwana, mama huku anaambiwa mtoto wako yupo, lakini siku ya mwisho anakuja kuambiwa mwanao amefariki. Sasa mimi ninachokisema tena leo, ile timu ya Simba ya mwaka huu yani itakuwa timu mbovu, haijawahi kutokea. Ndio maana hata yule mshabiki wao Manguruwe amehamia Yanga, amevaa jezi, amesema atashabikia Simba kinafiki. Na mimi naamini yule anashabikia Simba hii kinafiki, kwa sababu hii timu ya Simba kitu ambacho amekifanya dunia mzima hawajawahi kufanya, kwa sababu timu zote zimecheza mechi za kirafiki tumeziona, lakini Simba wamefungwa kwenye kiroba na Mo mpaka leo watu waoni.
Sawa, bana Feruzi, Simba Sports ukiachilia mbali mchezo watakaokuwa nao dhidi ya APR, wana burudani ambayo itaanza kuanzia majira ya asubuhi mpaka kufikia muda wenyewe wa mchezo. Lakini hisia tofauti zimeibuka mara baada ya kusikia jina la Dulla Makabila. Wewe ukisikia jina la Dulla Makabila, nini ambacho kinakujia kichwani mwako?
Unajua Dulla Makabila, mimi kwa mara ya kwanza mimi nilikuwa sijui kama ni mshabiki wa Simba. Ila kwa mara ya kwanza nilimsikia alipokuja kuja kutambulishwa, tena alikuja na yule yule Manara pale Simba pale, kwamba kuja kutambulishwa kama ni mchezaji ni shabiki wa Simba Sports Club. Sasa tangu kipindi kile wakati walivyokuwa na mhoji ilikuwa kuwaje, kaingia ingia mahojiano naye kidogo akawa ni shida shida kidogo kuyaelewa. Lakini tukabaki katika mfumo ule kwamba yule ni shabiki wa Simba Sports Club kwa sababu kazungumza mwenyewe. Kwa hiyo mimi nampokea kama shabiki na sina jinsi ya kuweza kumjaji kwa sababu yeye kwenye nafsi yake ndo anajua. Na yule ni msanii. Unaweza kukuta saa nyingine ikawa sio Simba, kwa sababu kama vile kwa upande wenzetu tunaambia kuna mtu anakwenda pale lakini tuko tunamjua ni Simba.
Ila tunaambia kwamba anaenda kutumbuiza katika upande wa Yanga, ambaye anasema mimi nimehama niko zangu Yanga. Hakika kama unavyojua katika hizi timu zetu, niwahi kumshuhudia beki, niwahi kumshuhudia nani mmoja maarufu sana alikuwa Yanga, alihamiaga Azam. Siku alipokuja kukutana Azam na Yanga, Azam alivyofungwa akina Chooni akacheka sana. Alafu kuna wakati watu wanaingia kule ambao wanacheka nini, asema hapana, nilikuwa nalia mamangu mzazi nimwambie yuko taabani. Akasema kiuko unacheka, asema hapana, nilikuwa sicheki. Sio nzuri. Kwa hiyo kuna vitu kwamba naweza kwamba akaja labda kibiashara, mimi siwezi kujua, au ni kweli ni shabiki kweli. Kwa hiyo kwake yeye anabaki yeye mwenyewe katika nafsi yake kuweza kujua yeye ni kama ni shabiki wa Simba au yuko kibiashara.
Bana MMAKONDE mwenzio kutoka kusini ameachia goma la wanayanga kuelekea siku yenyewe ya nyie hamuogopi tarehe 4 mwezi wa 8. Umelisikiliza goma na unajiandaa vipi kuelekea tarehe 4 yenyewe?
Mimi tarehe 4 kweli MMAKONDE ameachia goma moja kali sana. Yule ni mwanamuziki sio msanii. Kwa sababu msanii ni mtu templari. Yule Konde Boy, na ndio maana pale Yanga tumeleta wasanii wanamuziki. Unaona bwana? Mimi tarehe 4 mapema sana nitakuwa uwanja wa Mkapa. Nitaenda kuishuhudia klabu yangu ya wananchi hata kama nimeiona, kwa sababu naenda kuishuhudia Yanga ambayo nimeiona, sio Yanga ambayo imefichwa. Ina maana tarehe 4 mimi naelekea uwanjani, nitacheza vizuri na wale watafungwa, kwa sababu Yanga sasa hivi hatujui kama itafungwa. Hatuelewi kama itafungwa na timu yoyote. Sasa tarehe 4 naingia uwanjani kwenda kuangalia wananchi, kwenda kuangalia burudani kubwa. Nimemwona pale Christian Bella mwanamuziki yupo. Sisi atachukua wanamuziki wa mtaani wa kugonga vigodoro, hapana. Tumechukua wanamuziki wakubwa ambao wanajulikana Afrika, ndio wanakuja pale. Ina maana wananchi wote nawaomba kata tiketi, mjaze uwanja, tujaze uwanja mara 100, ule uwanja ufurike. Na ile siku ya wananchi tutavunja rekodi. Hata sherehe aliyofanya Mukesh Ambani kule India, ile sherehe itakuwa ndogo, itakuwa sherehe namba 1 duniani ambayo itajaza watu zaidi katika uwanja wa National Stadium Mkapa.
Mwimbo gani wa Alikiba unaupenda zaidi?
Mimi sio mfuatiliaji sana wa muziki, lakini mara nyingi namfuatilia sana kijana wangu wa kusini Konde Boy. Namfuatilia kidogo kidogo, hata kama sio mwanamuziki, sio mpenzi sana wa muziki. Alikiba sijawahi kumfuatilia, lakini Alikiba ni mwanamuziki mzuri. Simkatai, ni mwanamuziki mzuri, yupo vizuri, lakini mara nyingi namfuatilia sana Konde Boy, mtu wa kusini ambako mimi nimezaliwa, ndio kidogo nafuatilia nyimbo moja moja.
Kwa hiyo Alikiba yuko vizuri.
Alikiba yupo vizuri, mwanamuziki mkubwa, kwa sababu ukimwangalia Alikiba, ukimuona utajua huyu mwanamuziki. Kwanza akivaa zile nguo anapendeza. Hapo kuna wanamuziki wengine wakivaa nguo kama wameanika tu kwenye kamba na wanabidia kununua nguo lakini hawapendezi. Hilo moja wapo na msifu Alikiba, akivaa nguo unajua huyu mwanamuziki kweli amependeza, tofauti na wanamuziki wengine. Wengine wakivaa nguo za gharama utafikiri tu ameveshwa kwenye kamba fulani kaipachika, lakini huyu Alikiba ni mwanamuziki ambaye mimi namkubali kidunia, anafanya vizuri, ana mavazi safi na anapendeza. Yaani mwili wake umekaa vizuri kimuziki. Mimi namkubali, sina ubishi. Hata kama anatoka kule Kigoma anakuja na gari yenye taa moja, lakini Alikiba yupo vizuri, namkubali. Na viongozi wa Yanga wangemleta pale Taifa tukafurahika zaidi. Alikiba na mwanamuziki mkubwa sana, hata nyimbo zake anaimba nyimbo zenye akili. Unaweza kukaa na watoto ukamsikiliza Alikiba anaimba nyimbo zenye maana, zenye akili, hata mimi nazifurahia. Sasa kwa hiyo ndugu mwandishi, mimi nampongeza sana Alikiba, hata kama Simba siwapongeze kwa sababu wale wabovu, siwezi kuwapongeza. Unaona bwana, haiwezekani timu inacheza ligi ndani ya nchi hauna tunzo hata moja, wewe unacheza ligi ya wapi?
Dulla Makabila unamjua?
Dulla Makabila mara nyingi namuona kwenye vigodoro vigodoro kama mtu anaoa hizi ndoa za Uswahilini. Kwa sababu ndoa za Uswahilini watu hawalali usiku kwa ajili ya wao. Wameweka redio pale, ndo Dulla Makabila anakuta amesimama kwenye meza anacheza muziki. Mnamjua ni mwanamuziki wa mitaani magodoro, ndio maana hata anaenda kushirikisha Simba. Kwa sababu Simba wanapenda kitonga.
Au ganda la ndizi, ukikanyaga umeteleza. Sababu wameogopa kwenda kwa Mondi, wataambia bwana Mondi, mimi nataka milioni 30. Simba milioni 30 ni hela nyingi sana kwao. Hawa ni pangu pakavu, ndio maana wamepoint. Sababu Simba ni watu wa kulenga vile vitu vya bei rahisi vile. Yaani sawa sawa na mtu analenga lenga vitu vya bei rahisi, ndizo ameweka kwenye mtalo anauza 100 100, yeye anaenda kununua. Ndio hao viongozi wa Simba jinsi walivyo. Wamemlenga Dulla Makabila. Yule Dulla Makabila ni mwanamuziki wa mtano wa vigodoro, hata akipewa shilingi 40,000 30,000 inamtosha. Ni hela nyingi sana kwa sababu anakaa Mbagala. Mbagala chumba shilingi 10,000 nyumba umeme anapata. Lakini ukimchukua Alikiba na kama huyu nani huyu Diamond na Kamasaki atakutoza hela nyingi. Sasa Simba wanaenda kucheza singeli, na mziki wa singeli ni kelele tu kwenye masikio, usikii kinachoimbwa. Sasa pale kesho tarehe 3 hakuna mwanamuziki yote wa maana ambaye atatumbuiza watu wakasikia, kwa sababu wanaenda kulewa pombe, wataenda kucheza tu, kwa sababu mtu aliyolewa anacheza vyovyote anavyotaka yeye.
Bana, tumalize Feruzi, kesho ndio ubaya ubwela wenyewe, anamkubali Alikiba kwa amekubali watu waliopo kwenye tamasha hilo la ubaya ubwela. Lipo nalo la kuambia wana Simba?
Unajua wewe Uhuru umeingiza kwenye mtego. Kwanza alikuwa hajajua kwamba Alikiba kesho atakuwepo. Ndio maana kampamba pamba sana. Sio wazuri, na alikuwa hajajua kwamba bwana Alikiba ni mwana Simba. Ndio maana kampamba, akili yake alijua ni mwana Yanga. Hasa alivyokuja kumleta kwa nani, kwa huyu Dulla Makabila, akajua moja kwa moja huyu ni Simba, sasa ni ponde tu. Umeona bwana? Lakini kama ungeweza kumwona Alikiba ni Simba, angesema yule sio mwanamuziki, hajui chochote, lakini kampamba kwa sababu alikuwa hajua huyu ni mwana Yanga. Umeona bwana? Sasa katika nchi hii asiyemjua Dulla Makabila kwamba ndo king, kwa sababu yule ni king, mfalme wa Singeli Tanzania. Yaani ukienda duniani ukiuliza bwana mfalme wa Singeli Tanzania nani, watakwambia Alikiba. Sasa mimi nashangaa huyu kwamba nani Dulla Makabila. Sababu yule Alikiba ni king wa muziki wa Bongo Flava. Ndio mfalme wao ambaye achuji, yani miaka yote miaka nenda hakuna ambaye amekuja kumshusha mpaka leo hii. Ukija kwenye Singeli wanaimba wewe, lakini hakuna ambaye alishawahi kumshusha Dulla Makabila. Sasa huyu ulikuwa umemchanganya. Ndio maana kwamba Alikiba akamsifia sana, alafu akasema naomba uongozi wa Yanga wakimleta na kwa vizuri. Kasahau kwamba yeye ni Simba na kesho atakuwa kwenye tamasha. Kama ungemwahi mapema kumwambia kesho atakuwa kwenye tamasha angemponda huyo. Sababu ana asili ya kuwa na roho mbaya. Kwa sababu hakuna Makonde mwenye roho nzuri duniani. Wote wana asili ya kuwa na roho mbaya, wanai sana.
Kwako Konde Boy, tiketi umekata mpaka sasa, wanayanga mnajivuta mambo mazuri hapo upande wenu, tuzo nyingi mmechukua nyie, ubingwa wa kwenu nyie, wachezaji bora mnao nyie, lakini mpaka sasa hivi wanayanga mnakokotwa kwenda kukata tiketi. Kulikoni?
Hakuna nao kokotwa. Kwanza tulikuwa na sherehe jana, wachezaji wetu ambao wamefanya vizuri kupata matunzo mengi. Leo tutaanza kukata tiketi kwa wingi, kwa sababu jana tulikuwa na shughuli maalum. Na tunashukuru Young Africans, hao wazee wa zamani waliochagua hizi rangi za nyeusi, kijani na njano, kwa sababu hii rangi ni rangi ya peponi. Ndio maana hata sisi Young Africans tunafanya vizuri, tofauti na wale wenye rangi ya mashetani. Waliobeba rangi ya mashetani hawajapata chochote, hata zawadi ya mbegu ya chungwa hawajapata. Lakini hawa waliokuwa na rangi ya peponi wamezoa matunzo yote, na kuna mwingine tena ameahidiwa atapanda Boeing hapa kuelekea zake Dubai kula bata. Hao ndo Young Africans. Na sisi tunashukuru kila kitu kitakwenda vizuri. Hata hiyo siku ya wananchi tutajaza uwanja. Mimi mwenyewe binafsi nitaenda peke yangu, sitaenda na familia kwa sababu watu watakuwa ni wengi mno. Sasa watu wakiwa wengi siwezi kuchukua familia nikaipeleka kule kwa sababu itakuwa shida kidogo. Lakini ikifika tarehe 8 ambapo tunacheza na kikosi chetu B ambao ni Simba, sababu Simba sasa hivi ni kikosi B. Naweza kusema kikosi B tunachukua wachezaji tunawapeleka pale, wakishakuwa kiwango tunawachukua tunawaleta Yanga. Kama vile Chama tumemkuza pale, kiwango kimekuwa, tumemleta Yanga. Beleke naye kiwango kimekuwa, tumemleta Yanga. Sasa siku ambapo tunacheza na kikosi B ambayo ni Simba, familia mzima nitaipeleka National Stadium Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushuhudia magoli Agosti 8 goli 8, kwa sababu sisi Young Africans tunashinda kwa tarehe. Hata siku ile ilikuwa tarehe 5 goli 5, lakini Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa huruma ameweka tarehe 8 tukutane na Simba ili tuwafunge goli 8. Lakini kwa mujibu wenyewe Yanga walitaka tuwafunge goli 12 ili tuwashone hii midomo watulie moja kwa moja. Sasa Mwenyezi Mungu akawaonea huruma, mechi itakuwa tarehe 8 tuwafunge goli 8. Lakini hata hivyo tutaomba dua kwa Mwenyezi Mungu, bwana, huu mchezo tuachie wenyewe tuwafunge goli 15 au 12. Tutaomba saa 8 ya usiku hii mechi tuachie tuwafunge goli nyingi zaidi.
Feroz, wanatamba sana, wanazungumza sana, ila kwenye swala la utekelezaji linapokuja wanakuwa ni watu hafifu sana kuchangamkia fursa ambazo klabu inakuwa imewapa kwa yale mazuri ambayo imeyafanya. Nini tatizo kwa upande wao? Wapo wengi, wana Haji Sunday Manara, wana Ali Shabani Kamwe, wana Privadinho, kwamba kitengo chote kile kimekosa nguvu ya kuhamasisha wanayanga kwenda kukata tiketi kwa ajili ya kuliona tamasha lao la Wananchi Day.
Unajua hawa, mimi kwanza namlaumu sana engineer. Engineer ndio amekuja kutengeneza haya yote ambayo unayaona. Yaani hawa wanashindwa kukata tiketi kwa sababu ya kitu hiki kimoja. Maana mimi kuna jana nilikuwa nimekaa na mshabiki mmoja wa Yanga akasema unajua unaweza ukakata tiketi alafu kesho ukasikia tiketi zote zimenunuliwa na Yanga bure, mimi nitakuwa nimepata hasara. Sasa hivi wanategea, wanasubiria kwamba waambie bwana jamani, kuna mtu kajitokeza kanunua tiketi, kwa hiyo nendeni bure. Ndio wanachosubiria hawa sasa. Hata kwa sababu kumbe wanachoshindwa kuelewa kwamba hii mechi ya kesho kutwa ni ya kwao wao, maana yake huwezi kuchukua hela mfuko huu kaka mfuko huu. Na engineer safari atakazake fedha. Tunafanya nini? Maana sio kama ya hamasa, sio kama baba mhamasisho na nani tuna wasemaji peke yake. Kuna mpaka ng'ombe wameambiwa kuna ng'ombe 20, yani wakienda pale kuna ng'ombe 20 watakuwa wanakunywa supu, lakini pia bado ni wagumu, hawataki kwenda. Na kingine ambacho kinachowafanya hawa wasiende, yani unajua hawa wanafanya vizuri sawa, lakini ule uhakika wa moja kwa moja pia bado hawana. Wewe sasa hivi katoka kuzungumza akasema sio kamchukua Chama amemkuza. Wewe Chama sasa hivi anafika miaka 40 umemkuza zaidi. Maka sana zeeka tayari yule pale kuna kwenye uzee ile. Huo Baleke unamzungumza angekuwa kama ni Bernardini ni Fuadi Bora hivi, na maana wale nani hawamuone wangemwacha kama hizo Tanzania kuja kulandalanda. Sasa kuna vitu vingine ni vigumu. Huyu mwenyewe anazungumza lakini uhakika hana hapo alipo. Na ndio maana uwezo wa kununua jezi sasa hivi imekuwa ni shida. Sababu anaamini sasa nikinunua nikivaa inakuwaje? Je, kesho kutwa nikienda inakuwa kwa vipi? Sasa hivi wanazungumza si goli 8, si goli 12, si goli. Lakini hapo ukimgusa moyo wake unadunda. Hapo sio na sasa hivi mshika tu shahidi tu shika tu kidogo angalie. Anajua kwamba safari hii ni na watoto. Unajua watoto wana energy. Kwa sababu babu yangu ananiambia ukitaka kuanza kuzeeka jipime kwenye wakati unashusha hivi. Utaanza kuona inakwenda mbele na rudi. Ikifika moja shughuli imeisha. Umeona sasa mimi sasa hivi nina vijana wadogo damu changa. Baba anakimbia hivi. Ogopa.